Baada ya Papa Francis kuwaruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, yakiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanaofahamika kama LGBT, umeibuka mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mjadala huo umehusisha pande mbili, kwa wale wanaoshiriki na ambao hawashiriki, kila pande wakiwa na maoni yao tofauti tofauti. Kwa kuliona hilo, Ngasa TV ikabidi imtafute mchungaji Dr. Immaculate Ngingula, mchungaji kiongozi wa TAG Heaven Gate Community Church Dar es Salaam, na kutoa maoni yake kuhusiana na jambo hilo. Mimi naitwa Rami Ramsi Mshua, Ngasa TV.
Aliyeko mbele yenu ni mchungaji Emma Nhigula. Mimi ni mwalimu wa vyuo vya Biblia vya Tanzania Assemblies of God na kwa sasa mkuu wa chuo cha Africa's Continental Theological Seminary. Kwa habari ya ndoa za jinsia moja na kwa habari ya maisha mengine yoyote ya maadili ya Kikristo, kiongozi wa dini ni mwanadamu na yeye anawajibika kama kiongozi wa dini kuwaongoza watu sawasawa na maandiko. Maandiko yako wazi sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anapomuumba mwanadamu halafu anamuumbia na mwanamke, na baadaye anasema na kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Haizungumzii habari ya mwanaume kumwacha baba yake na mama yake akaambatana na mwanaume mwingine. Inazungumzia habari ya mwanaume kuambatana na mwanamke kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Biblia imebariki ndoa ya aina moja tu, yaani ndoa ya jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume. Inapotokea kiongozi amebariki jambo ambalo ni kinyume cha Biblia, hakuna namna ya kuukwepa ukweli kwamba yeye pia kama mwanadamu anasimama kuwajibika mbele za Mungu katika yale ambayo anayatenda. Najua hata viongozi wa kiroho kwa kuwa ni wanadamu wanasimama mbele ya Mungu kutoa hesabu. Kwenye Agano la Kale tunawaona viongozi wa taifa la Israel, makuhani, nyakati ambazo waliziacha njia za Mungu na wakaacha kuwaongoza watu katika njia za haki. Maandiko yanayosema ole wao viongozi vipofu ambao wanawaongoza wengine katika njia zisizofaa. Sasa mimi kama kiongozi nina wajibu mkubwa sana wa kuwaongoza watu wanaoniamini na kunifuata, kuwaongoza katika njia sahihi. Hata Paulo wakati fulani alikuwa anawaambia Wakristo, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ina maana kiongozi ili aweze kuongoza watu wengine kwa Mungu kihalali, ni lazima yeye mwenyewe awe kielelezo cha kumfuata Kristo. Kwa hiyo nasikitika inapotokea kwamba kiongozi wa kiroho anatoa matamko ya kuwaongoza watu isivyofaa, kuna hesabu ambayo inalazimika kulipwa au kutolewa mbele za Mungu. Ukweli wa maandiko unabaki ule ule. Ndoa halali ni ndoa ya jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Ndoa ya jinsia moja sio ya kibibilia.
Kwa vijana ambao pengine wanashiriki kwenye hapa, tunaongelea kwa nchi yetu Tanzania, maadili yetu tunaona kila siku yanazidi kudidimia, na tunaona haya mambo ya jinsia moja yanazidi kushamiri.
Sawa.
Pengine kwa watu ambao wanashiriki katika tendo hilo la jinsia moja, kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake, wewe kama mchungaji una maoni gani kwao?
Wana nafasi ya kutubu na kurejea. Hakuna namna ya kulitetea hilo. Unajua Biblia haina wengi wape. Haina hiyo demokrasia ya wengi wape kwamba eti kwa sababu wanadamu wengi wanafanya hivi basi ni sawa tukifanya hivyo. Biblia ina kauli moja tu, kila mmoja atatoa hesabu yake mbele za Mungu. Kwa hiyo wale ambao wameshajikuta wameingia humo, mimi kama mchungaji ninawaombea rehema, Mungu awasaidie warejee na waweze kukaa katika mstari. Bado kuna nafasi, Mungu ana nafasi ya wao kutubu na kurejea. Unajua maadili yanapopotoka, watu wengi huwa wanafikiri kwa kuwa dunia imepotoka basi na kufanya hivyo wao pia wana haki ya kufanya hivyo. Lakini kila mtu anakuja kusimama mbele za Mungu yeye binafsi. Kwa hiyo kama nikipewa nafasi leo ya kuzungumza na vijana wa kike na wa kiume ambao wamejikuta wamejiingiza kwenye masuala hayo ya mapenzi ya jinsia moja, Neno langu moja tu ni kuwaombea rehema na kuwashauri wageuke. Hata wanyama wanatushinda katika hilo, kwamba hata wanyama hawawezi kufanya hicho ambacho wanadamu wanakifanya. Ina maana sisi tutakuwa tumezidiwa kwa kiwango hicho, kwamba wanyama wanatambuana kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Halafu sisi wanadamu ambao tuna akili, ambao tumepewa ufahamu, tushindwe. Unajua kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu anaposema alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, mojawapo ya mambo ambayo ni sura na mfano wa Mungu ndani ya mwanadamu ni ufahamu, akili, uwezo wa kupambanua vitu. Sasa mwanadamu anaposhindwa kuutumia uwezo huo, na alipewa hata mamlaka ya kumtawala mnyama, na akajikuta hata mnyama anamshinda katika ufahamu na katika kujitawala, basi tunakuwa tumepotoka kupindukia. Kwa hiyo hakuna namna ya kulipaka mafuta hili, ukweli unabaki kwamba ni kinyume na maadili ya kibibilia na ni kinyume hata na maadili yetu kama wa Afrika.